Nishukuru tu serikali ya awamu ya sita kwa namna ilivyoleta hii miradi katika manispaa yetu ya Songea. Kwa mathalan, kwa hii miaka kuanzia 20 mpaka 2020 mpaka 2023 tumepata almost vituo vipya vitatu vya afya, lakini tumefanya ukamilishaji wa zahanati mbili na kufanya jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya kufika 30, ikiwa na maana zahanati 23 na vituo vya afya 7. Sasa kwa muda mfupi huu tuna ongezeko la vituo hivyo. Hii itasaidia kupunguza kwanza changamoto zote zinazohusiana na masuala ya afya, hususan umbali ambao wananchi walikuwa wanapata shida ya kupata huduma za afya kwenda kupata sehemu za mbali. Mwisho wa siku inawezekana wengine walikuwa wafiki kwa sababu ya kuona eneo ni mbali, lakini sasa hivi hizi huduma zimesogezwa kwao. Lakini sio huduma tu, zimeboreshwa kwa kuleta vifaa vya kisasa. Kama tulivyojionea kituo cha afya cha Mletele tuna vifaa vipya vya kisasa safi kabisa. Kwa hiyo tunatarajia wananchi watapata huduma za afya zilizo bora. Na Manispaa ya Songea kwa mwaka wa fedha huu 2022 2023 tulipokea watoa huduma au kada tofauti tofauti, nikimaanisha wauguzi, madaktari na madaktari wasaidizi pamoja na wafamasia 28. Lakini kwa mwishoni pia mwa mwaka 2022 2023 tumepokea wengine 24. Kwa ujumla inatengeneza watumishi 40 na 47.